Sumbawanga pia ni moja kati ya manispaa 18 za Tanzania zilizopata bahati ya kupitiwa na mradi huu wa ULGSP.
Tupo katika barabara ambazo zinatengenezwa kupitia mradi huu wa ULGSP ambao unasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama mnavyoona eneo hili, tupo katika shule ya St. Maurice. Eneo hili lilikuwa ni korofi sana kwa wanafunzi wakati barabara hii haijatengenezwa. Kulikuwa hakuna alama za barabarani, na hata hivyo njia ilikuwa ni nyembamba na magari yalikuwa yanapita vumbi jingi, wakati wa mvua ilikuwa ni matope na kero kubwa. Lakini sasa hii barabara inatengenezwa. Eneo hili la shule sasa litakuwa na manufaa makubwa sana kwa wanafunzi, kwani watawekewa vivuko, watawekewa alama za barabarani na pia watawekwa matuta ili kuwasababishia madereva wapunguze spidi wanapofika katika eneo hili. Sasa hapa hebu tuone wanafunzi wana maoni gani. Tuingie ndani tuone wanafunzi wana maoni gani kuhusu eneo hili ambapo barabara sasa hii imewafikia na inatengenezwa kwa viwango bora kabisa.
Kabla barabara haijatengenezwa, sisi kama wanafunzi usafiri ulikuwa ni ngumu kwa sababu bajaji zilikuwa haziingii huku kutokana na barabara mbovu, hasa kipindi cha masika kunakuwa na makorongo, kwa magari hata yakiingia tunakuwa tunalipa hela ya kiasi kikubwa kama 500 wanatufanyia 1000 kwa sababu wanasema hatuwezi kuwapeleka huko kwa sababu barabara ni mbovu. Kwa kweli itarahisisha usafiri. Kwanza tunashukuru kwa sababu mabasi mengi, magari, bajaji zitakuwa zinaingia kwa wingi, kwa wanafunzi tutakuwa tunafika shuleni muda husika, na pia mkiweka alama za barabarani ajali zitapungua kwa sababu kuna wadogo zetu hapa shule ya msingi, watoto wadogo, kwa hiyo wanapita ovyo ovyo bila kuangalia zile barabara za barabarani. Kwa hiyo kukiwa na alama za barabarani itarahisisha na itapunguza ajali kwa wadogo zetu. Kwa maoni kwa serikali, naishukuru sana serikali kwa kuturahisishia usafiri. Naomba kwa hii jitihada iliyochukua katika barabara karibia shuleni kwetu, basi waangalie na shule zingine ambazo ziko ndani ndani huko, na wenyewe watengenezee barabara, kwa sababu wanafunzi huwa tunateseka sana kuhusiana na hili swala zima la usafiri. Kwa ili wanafunzi tuweze kufika muda husika, tunaomba wazidi kuongeza barabara zingine za lami katika shule mbalimbali, kwa mfano zilizo huko vijijini, Matai na sehemu mbalimbali.
Hasa mojawapo tuliokuwa tunaipata ni kukosekana kwa alama za barabarani. Pia kulikuwepo na vumbi nyingi, kwa hiyo tulikuwa tunachafuka. Wakati wa mvua kwanza barabara ilikuwa na usumbufu kwa sababu ilikuwa ina tope, kwa hiyo tunapata shida kwenye barabara yetu. Kwanza kabisa, faida ya kwanza, tutakuwepo tumepata alama za barabarani, kwa hiyo itapunguza ajali, pia itapunguza usumbufu wa tope kabla haijakuwa vizuri, lakini sasa hivi ikiwa vizuri itapunguza usumbufu wa tope na barabara itakuwa nzuri kwetu sisi wanafunzi.
Huu mradi kwa wananchi manufaa, na sio kusema kwamba naona, yani yapo. Kwanza kabisa yamesaidia hata kwa wale, kwa sababu sisi tunadili na masuala ya vijana, na vijana ni wale wanaoendesha bajaji, wanaoendesha bodaboda. Kwa hiyo nao pia huu mradi kwa maeneo yale ambayo umekamilika unawarahisishia pia kupata wateja na kuweza kutumia zile vifaa vyao vya usafiri vizuri, tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini pia na hata kwenye maeneo ambayo yanaendelea nayo pia wanafurahia kusema kwamba itarahisisha. Ina maana kwamba kuna maeneo mengine yalikuwa hayapitiki vizuri, lakini kwa sababu ya huu mradi ina maana kwamba vile nini usafiri utakuwa wa kutosha. Manufaa kwa wale wenye usafiri, lakini pia manufaa hata kwa wananchi wenyewe.
Ukweli adha zilikuwa nyingi sana, na especially ukiangalia barabara ilikuwepo si rafiki kwanza kwa vyombo vyetu kama unavyoelewa, sababu vyombo vyetu kwa wiki unaenda service mara mbili hadi mara tatu, kwa sababu barabara ilikuwa mbovu na mashimo mengi lakini sasa hivi tunaona baada ya huu mradi kuanza, tunaona mambo yetu nafikiri yatakuwepo sawa kabisa. Manufaa yapo mengi, sio masiala, kwa sababu manufaa mengine, mfano tu kuna masuala ya majanga yanatokeaga usiku mengi sana, watu wanakaba, watu wana nini. Kuna mfano, kuna eneo moja liko maeneo hapa chini, uwaga watu wengi walikuwa wanapigwa nondo, tunasema kupigwa nondo yani wengi sana. Lakini sasa hivi nafikiri baada ya taa zikiwepo fresh, watu tutakuwa tunafanya biashara yetu kwa amani sana, sababu unavyotembea unaona mwanga, unaona barabara iko vizuri, nafikiri mambo yatakuwa safi kabisa.
Bila shaka mtazamaji, unajionea mwenyewe serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imedhamiria kuboresha maisha ya wananchi wake, hasa wale wa hali ya chini, kwa kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama ilivyoahidi na kuendelea kutekeleza. Miongoni mwa maeneo muhimu yanayotiliwa mkazo kupitia mradi huu ni pamoja na uboreshaji na ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kuzisaidia halmashauri kuwa na uwezo wa kujiendesha. Mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki Local Government Revenue Collection Information System LGRCIS ulibuniwa na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kudhibiti upotevu wa mapato, kurahisisha utoaji wa huduma na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato.
Ni kweli mfumo huu wa mapato wa serikali za mitaa kwa kweli kwa halmashauri yetu umeweza kutusaidia sana kuongeza mapato, kwa sababu ukilinganisha kabla ya mfumo hatujaanza kuutumia, tulikuwa tuna changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni kwamba tulikuwa kuna watumishi ambao sio waaminifu, hatuwa tunatumia vile vitabu. Kwa hiyo walikuwa wanaweza wakamdanganya mteja, kwa hiyo kukawa kuna upotevu wa baadhi ya fedha. Hali kadhalika kama utahitaji kuipata taarifa, nayo ilikuwa ni changamoto, lazima uanze kupekua ilikuwaje, lakini kwa sasa unaweza ukakliki ukapata taarifa. Faida ziko nyingi, ziko nyingi sana, lakini moja ya faida ni kwamba katika vile vyanzo ambavyo tulikuwa tunakusanya vimeweza kuongezeka. Mfano mzuri kwenye basi stendi. Basi stendi ukiangalia kwenye zile takwimu, kabla ya mfumo tulikuwa tunacheza kati ya milioni 20, lakini mpaka sasa tumeweza kufikia karibu milioni 80 kwa mwaka. Japokuwa stendi yetu bado hatujaiboresha, lakini tuko kwenye hatua za kuboresha. Lakini ukiangalia sasa ile tofauti, yani kuna tofauti kubwa kutoka milioni 20 mpaka sasa hivi tunakusanya milioni 80. Kwenye swala la kutumia risiti za mfumo, hasa mwananchi amekuwa na imani na serikali, kwa maana kwamba ana uhakika ile fedha anayoitoa inafika kwa walengwa. Kwa hiyo hata huduma tunazoweza kuzitoa anaamini kwamba ile fedha aliyoitoa ndio hiyo inarudi kwake. Udhibiti upo, tena upo mzuri tu, kwa maana kwamba mwananchi lazima apewe risiti.
Mtazamaji, ili kuziimarisha halmashauri zinazotekeleza mradi ziweze kuendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi, mradi huu umeiwezesha halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kuboresha mifumo, kununua vifaa mbalimbali pamoja na kuwezesha utoaji wa mafunzo kwa watendaji wote kuanzia ngazi za chini pamoja na madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi ili kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kama nilivyosema kwamba binafsi naishukuru sana kwa serikali kwa juhudi kubwa na hata kuifanya manispaa yetu ya Sumbawanga kuwa mojawapo ya wanufaika na huu mradi. Tangu mradi uanze, imeweza kuisaidia hasa idara yetu ya watumishi kuweza kufanya mafunzo mbalimbali kwa watumishi ili kuwajengea uwezo mzuri wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Fanyika kwa watumishi kama watumishi wetu ma-PS, lakini maafisa watumishi si wenyewe kutusaidia kwenda kujifunza mafunzo mbalimbali, kwa mfano mafunzo ya Roson, na vile vile hata kwa baadhi ya viongozi wetu wa serikali, wachaguliwa wa serikali wa serikali madiwani, tumefanya mafunzo kwa madiwani na sasa hivi tunategemea tena kufanya mafunzo kwa wenyeviti wa vijiji na wa mitaa. Na hata kwa upande wa vifaa, mradi umeweza kutusaidia kwamba hapo awali tulikuwa na shida sana muda mwingine ya upatikanaji wa vifaa. Kwa mfano kwenye ofisi zetu za kata tulikuwa muda mwingine shangaa hakuna TV. Angalau sasa hivi tumeshaweka hata nani, hata hapo nani kata, ofisi yetu ya kata ambapo kuna umeme tumeshapelekea kompyuta ambayo imerahisisha hata utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia ofisi ya kata ya Katandara ambapo kuna kompyuta pale na kuna printer. Yote haya ni matokeo nini ya mradi. Kwa tayari inawarahisishia hata watendaji wetu kufanya kazi kwa bidii, maana yake hawahangaiki kwamba katoe wapi kopi akaprinti wapi. Kwa bado ni manufaa nini ya mradi katika manispaa yetu. Na bado sasa kupitia mradi huu juzi tumetoa kwa kuwapeleka mafunzo ya muda mfupi watumishi wetu watunza kumbukumbu kwenda kujifunza namna bora ya utunzaji wa kumbukumbu kwenye mfumo wa elektroniki. Tuliwapeleka pale Mbeya.
Wamejifunza na sasa hivi tunafanya mchakato wa kuandalia sasa namna gani kuwajengea mazingira mazuri ili aweze kuzihifadhi kumbukumbu zetu kwenye mfumo wa nini wa elektroniki. Naamini kwamba kama singekuwa mradi huu kwa namna moja au nyingine tusingeweza kufanikiwa, pengine hata hali yetu katika manispaa singekuwa hivi ilivyo.
Asante sana kwa kutenga muda wako kutazama dakika 10 za sehemu ya tatu uboreshaji wa mji wa Sumbawanga kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Endelea kukaa karibu na AyoTV ili kupata updates zaidi kwenye halmashauri ya mji wa Mpanda.